Kwa sababu ya muda, naomba nizungumze mambo mawili tu kwako. Jambo la kwanza, katika miaka mitatu ya kazi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Suluhu Hassan, nitumie nafasi hii Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa kualika wananchi wa manispaa ya Bukoba mjini katika kituo chetu cha afya cha Zamzam. Jumatatu iliyopita kituo chetu cha Zamzam mashine yetu ya x-ray imeanza kufanya kazi. Hivyo basi, hayo yote ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Niondoe wasiwasi, ule msongamano uliokuwa kwenye hospitali yetu ya mkoa, sasa ni waombe wale watakaosikia kutaka kufanya kipimo cha x-ray waende kwenye kituo chetu cha afya Zamzam, kazi imeshaanza. Mheshimiwa mbunge, katika mafanikio hapakosi kasoro. Mheshimiwa mbunge, niombe wakati ukihitimisha hotuba yako tumuombe mkurugenzi. Unajua kwenye kata yetu ya Bilele tulikuwa na madampo, tulikuwa tuna kero kubwa ya madampo, na madampo yetu mawili ya mtaa wa Uhuru tuliyafunga na mtaa wa Umtigusha. Sasa baada ya kupata mtu ambaye alikuwa akikusanya taka katika kata hii, taarifa nilizonazo hii wiki nzima hajakusanya taka, na nilipomuuliza amesema hajalipwa fedha zake. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mbunge, hii ni kero katika kata ya Bilele, na mimi niongea kwa niaba ya wananchi. Hivi tunavyozungumza katika mitaa yetu taka zimezagaa. Kwa hiyo yule bwana amegoma kuendelea kuzoa taka. Kwa hiyo niwaombe kwenye mahitimisho lako ujaribu tumuombe mkurugenzi aangalie watu wake huko chini waweze kumlipa haki yake huyu bwana, ili tuendelee kuzoa taka katika kata yetu. La mwisho, Mheshimiwa mbunge, soko letu la Bukoba mjini kuna kero, na nisingaisema hii hawawezi kunielewa wananchi hawa. Mheshimiwa mbunge, wafanyabiashara wa sokoni wameshalipa kodi ya mapango yao katika soko lao, lakini wanapokwenda TRA wanaambiwa kwamba wanapaswa kukata 10% za pango kwa mujibu wa sheria ya TRA. Lakini tunachojiuliza, wananchi hao wanalipa zile fedha TRA, lakini wakati huo halmashauri ya manispaa ya Bukoba mjini ni serikali, TRA ni serikali. Hatuoni kama kuna sababu ya serikali na serikali kutowasiliana mpaka wanaumiza wafanyabiashara wa sokoni. Nikuombe Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, umwombe watu wa TRA wafanye mawasiliano na mkurugenzi wa manispaa, waangalie ni namna gani watalipana hizo kodi, waache kuwaumiza wananchi wa soko la Bukoba. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.